Mwakani tutakapoleta mechi hapa Sheikh Amri Abeid Arusha, itakuwa ni mechi ya kufurahia mafanikio na sio mechi ya aina nyingine yoyote, na waahidi hilo ndugu zangu wana Arusha.
Asante baba.
Yapo maneno mengi mitandaoni, Mo hatoi fedha za usajili, maneno kibao. Niwaambie tu, Mohamed Dewji ni Simba na Simba ni Mohamed Dewji. Fedha yote ya usajili ya msimu huu anatoa Mohamed Dewji, na mzigo ambao umetengwa kwa ajili ya usajili ni kufuru ya kufa mtu. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaambie Mohamed Dewji tunaye na tunatamba naye, na usajili huu anasimamia yeye kwa 100%. Kwa hiyo ndugu zanguni, msiwe na mashaka hata kidogo. Mohamed Dewji hajawahi kufeli kwenye eneo hilo. Anasimama mwenyewe kwa miguu yote miwili kuhakikisha kwamba wachezaji wa gharama, wachezaji bora, wachezaji wa thamani wanakuja Simba Sports Club. Mateso, manunguniko, masononeko, sasa basi.
Asante baba, asante baba.
Tuache maisha yawe magumu, lakini Simba Sports Club itupe raha. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Arusha, mechi yetu ya tarehe 25. Mbona tu imejaa? Rudisha.
Oh, Simba hiyo.
Ndio unapeleka hapo mashine
Oh, Simba
au umetosheka? Mechi yetu ya tarehe 25 dhidi ya KMC ni mechi ya kufa na kupona. Ni mechi ambayo tunaingia pale kama mbogo. Na uzuri nyie hapa Arusha wanyama mnawajua jua sana. Hasira za mbogo mnazijua. Hiyo ndiyo tunakwenda kuingia nayo tarehe 25. Kwanza tuna hasira na yule mtoto KMC. Duru ya kwanza tulipata naye sare. Duru ya pili tunakwenda kumfanya vibaya. Na ndiyo maana tukasema ili kumuua huyu mtoto, ili kumfanya vibaya huyu mtoto, wacha tumpeleke Arusha, mbali na nyumbani kwao.
Kazi yake imeisha hiyo.
Amekuja kwa uni. Na kwa ufupi amefia geto. Amekula pesa muni, eh? Tutamfanya vibaya. Kwa hiyo tuna hasira naye. KMC alitupa sare raundi ya kwanza. Raundi ya pili ni wakati wa kumkumbusha ya kwamba we are Simba Sports Club. Kuna wakati hawa watoto wanajisahau. Geita Gold FC raundi ya kwanza alibahatisha sare, akajisahau kama ana misimu mitatu tu kwenye ligi ya Tanzania. Tukakutana naye Azam Complex juzi, tukamfanya mbaya, tukampelekea pumzi ya moto, akala goli 4 bab kubwa. Hivi sasa anaugulia maumivu. Sasa ni wakati wa KMC, naye ameingia kwenye geto la muhuni, ni wakati wa kumfanya vibaya.
Anasema ukweli.
Tarehe 25, wanasimba wa Terminal, mwanasimba wa Arusha, mwanasimba wa Kaskazini, tarehe 25 hakikisha unaamkia Sheikh Amri Abeid.
Tunawahitaji wanasimba wote pale, tunawataka wanasimba wote pale. Hii ni vita kubwa kweli kweli. Tunawataka wanasimba wote wa Arusha na wanasimba wote wa Kaskazini, kuanzia wanasimba wa Terminal, wanasimba wa Arusha Raha, mpira burudani na matawi yote ya Simba ya Arusha. Tuamkie Sheikh Amri Abeid Jumamosi ya tarehe 25, twende tukampelekee moto KMC. Tumemleta huku mbali na kwao ili tuje tumfanye vibaya,
Amekuja geto.
na tutamfanya vibaya. Amekuja nyumbani kwa wadudu, na wadudu wanapomtafuna binadamu wanaachaga mifupa tu.
Pesa hiyo baba.
Kwa hiyo KMC anakutana na mande ya wadudu na mnyama, hatutamwacha mtu salama. Viingilio katika mchezo wetu wa Jumamosi, mzunguko ni shilingi 10,000. Hii ni timu kubwa, hii ni brandi kubwa, hii ni timu yenye hadhi na thamani kubwa. Hii siyo timu ya fungulia mbwa.
Hii sio nyumba mwiko hii.
Hii siyo timu ya kiingilio cha buku moja. Buku moja hauendi hata kununua dawa ya mbu. Sasa buku moja uende ukamuone Fred Michael funga funga, hiyo ni dharau iliyopitiliza mipaka. Na ndugu zanguni, Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu, tulipigana vita kubwa na wazungu wa Austria kumpigania Ladack Chasambi, tukaweka hela ya kutosha, mtoto akabaki pale, na juzi amewafanya vibaya watu. Ladack Chasambi kesho anatua uwanja wa Kilimanjaro International Airport, anakuja hapa Arusha. Sheikh Amri Abeid tarehe 25 anakwenda kufanya maajabu. Ladack Chasambi wewe uweze kumwona kwa 1,000. Kwa hiyo shilingi 10,000 pekee unamuona Mohamed Hussein Tshabalala. Na niwaibie siri, Mohamed Hussein Tshabalala anatumia solar system, na ndiyo maana hachuji, ndiyo maana hachoki, amebaki kwenye kiwango chake hicho hicho kwa miaka 10 hivi sasa. Kwa shilingi 10,000 unakwenda kuona wekuta wa Yeriko, Che Malone. Sasa Che Malone Fondoh huwezi kumwona kwa shilingi 1,000, hiyo sio bigiji. Hapa asilimia kubwa ninyi ni watalii, mnafahamu mnapokwenda mbugani, mtu anapoingia pale kreta, akili yake ya kwanza inawaza kumtafuta nani? Mtazunguka kreta yote, mnamtafuta nani? Ndiyo mnyama mwenye thamani zaidi porini. Sasa mnyama huwezi kumwona kwa shilingi 1,000 ama kwa fungu ya mbwa. Mnyama unaanza kumwona kwa shilingi 10,000.
Hatuendi uwanjani kunywa kahawa kwa buku sisi.